Forward wa Spurs Richarlison alifunga bao dhidi ya Sheffield United kabla ya mchezo kumalizika zikiwa zimebaki dakika 7 na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye mechi ya Ligi Kuu ya England. Richarlison alipagawisha mashabiki na wenzake baada ya kufunga bao hilo. Kutokana na ushindi huo, Spurs imeendeleza dozi bila kupoteza mechi tangu msimu ulipoanza, huku ikionyesha kiwango bora baada ya kuanza ligi vizuri kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1965. Richarlison ambaye alikiri anasumbuliwa na msongo wa mawazo kipindi cha mechi za mapumziko ya kimataifa, alishangilia na wachezaji wenzake wakimpongeza baada ya kufunga bao hilo. Wiki iliyopita nyota huyo alifichua siri kwamba anahitaji msaada wa kisaikolojia atakaporudi England baada ya kupitia changamoto nyingi hivi karibuni. Forward huyo alifunguka, "Nahitaji msaada haraka wa kisaikolojia, akili yangu haipo sawa. Nikiwa uwanjani najaribu kufurahi na wenzangu, napambana kwa ajili ya timu, wakati mwingine mambo hayaendi kama unavyotarajia. Nadhani ya mambo yanachangiwa na ishu zangu binafsi nje ya uwanja. Hata kama unataka mambo yako yaende sawa, kuna wakati mambo yanagoma." Forward huyo alinaswa na kamera akitoa machozi baada ya kukosa bao na kutolewa nje katika ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Bolivia wiki moja iliyopita na kusisitiza anahitaji msaada wa kisaikolojia. Katika miezi 12 aliyocheza Spurs, alifunga mabao 4 katika mechi 40 alizocheza kabla ya kuibuka wikendi iliyopita na kuipa ushindi timu yake dhidi ya Sheffield.